Tenda wema nenda zako, shukrani ya punda siku zote ni mateke, mateke ambayo yanakujeruhi kweli kweli, lakini Mungu yeye ndio ambaye muweza yote, anakusaidia wewe katika zako za kila siku, na hakika unafanikiwa kweli kweli. Kila uchao muombe yeye, yeye ndiye ambaye anatuwezesha zaidi, mimi wewe na yule, basi unapata kubarikiwa zaidi kama kawaida. Muda huu ina maana kwamba wewe buheri wa afya huko popote pale ulipo, basi mambo mazuri yako ndani ya Ilas FM. Tunaenda pamoja zaidi ndani ya radio hii, ukiendelea kutega sikio zaidi. Mimi naitwa Joseph Preston na ni muda mzuri kabisa mtumishi wa Mungu. Basi tutakuwa tunamsikiliza hapa kupitia radio Ilas FM majira kama haya. Basi kunako siku ya kunako Jumatano, Alhamisi pia unampata ni hapa, wala siku nyingineko Ilas FM. Unabarikiwa zaidi jioni jioni ama usiku usiku tayari umeshaingia. Jioni jioni kwa wenzetu wa Zambia pale wenyewe moja kwa moja wenyewe jioni 12 hivi sasa. Sisi huku kunako moja kwa moja saa 1 ya usiku kwa upande wa hapa nchini Tanzania. Karibu sana popote pale ulipo. Basi muda huu niko na mtumishi Paulo Marosha. Mtumishi ana jambo zuri la kutupa kwa siku leo, kile chakula cha uzima ambacho ametuandalia hapa ndani ya studio za Ilas FM. Wakati wa hapa maisha ya tena na studio hizi kuhakikisha kwamba anakupa habari njema zaidi ya neno la Mungu kwa siku hii leo. Karibu sana mtumishi Paul Marosha wakati huu hapa.
Asante.
Ndio.
Na niko na jambo hapa ambalo natamani niseme na kila msikilizaji. Basi mpenzi msikilizaji wa Ilas FM na wale ambao wananifuatilia kupitia mtandao wa kijamii wa YouTube katika chaneli ya Tubuni na Kuiamini Injili TV. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika tafakari ya jioni ya leo kama ambavyo mtumishi Joseph ametoka kunikaribisha. Basi ndugu yangu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nikwambie ya kwamba mimi ni wako mtumishi wa Mungu Paul Marosha, na ninaenda kukuanzishia mfululizo wa masomo katika chaneli hii, lakini pia katika redio hii ya Ilas FM, na nitakuwa na mfululizo wa masomo na nitakuwa nikipatikana katika Ilas FM siku ya Jumatano jioni kama hii, lakini pia siku ya Alhamisi jioni kama hii, lakini pia na siku ya Jumapili jioni kama hii. Nikuombe sana unifuatilie kwa sababu yako mambo ambayo ni ya msingi na Mungu anatamani tuweze kuyasikia katika jioni ya leo. Na kabla sijaenda kuanza, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, nikukaribishe kwanza tuweze kupata kuomba na kisha tuweze kuanza. Basi tuombe kwanza. Baba yetu mwema na Mungu wetu unayetupenda, tunasema asante tena kwa ajili ya nafasi hii. Miguuni pako tunanyenyekea sisi watoto wako. Tunakusihi Baba yetu, tunapoenda kufungua neno lako na kufungua siri ambazo Baba zimefichwa kwa muda mrefu kwa watoto wako, tunakusihi Baba ukazidi kusema pamoja na watoto wako. Tafadhali tuongoze tunapoanza hata mwisho. Roho wako mwema ndiye msaada wetu, nitumie mimi mtumishi wako sawasawa na mapenzi yako, lakini pia fungua akili za kila msikilizaji kwa ajili ya kuweza kuelewa maneno yako. Tumeomba na kushukuru kwa jina pekee la mwanao Yesu, tukiamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi tunapoanza hata mwisho. Ni kupitia jina pekee la mwanao Yesu tumeomba na kuamini. Amin.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV na mpenzi msikilizaji wa Ilas FM TV, niende nikutambulishie mada ambayo tutatembea nayo katika kila siku ambapo tutakutana hapa. Na mada hii inaitwa mpango wa ukombozi. Mpango wa ukombozi. Nafikiri umewahi kusikia au kukuta mtu ambaye ana mipango. Basi mimi nitazungumzia mpango wa Mungu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na naomba kabla sija kuanzia kwenye mada hii, nataka tuanze kwanza, kuna vitu ambavyo tunaambiwa katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura yake ni ya kwanza, aya yake ni ya kwanza, nikiwa najenga msingi wa mada hii.
Basi naomba ufuatiliane nami katika Yohana Mtakatifu 1 aya ya kwanza mpaka ya pili. Biblia Takatifu inaanza kwa kusema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo tunapata ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno alikuwa kwa Mungu, lakini na yeye alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu huyu ni neno, huyu neno ambaye ni Yesu Kristo alikuwa kwa Mungu. Na mpendwa, nataka niunganishe haya baadhi ya maneno haya ili tuweze kupata. Kumbuka katika mpango mzima huu wa ukombozi ambao naenda kuzungumzia toka mwanzo, katika miendelezo yote tutakapokuwa tukijifunza tutaendelea kufuatilia. Wapendwa, nataka nikwambie ya kwamba uko mpango ambao Mungu, tena ni mpango makini ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Na Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mithali sura ya 8 aya 22, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, naomba ufatane nami. Anasema Yesu mwenyewe anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake, kabla ya matendo yake ya kale. Kidogo kidogo hapa. Kwa hiyo ya kwamba anasema Bwana alikuwa nami. Kumbuka kitabu cha Mithali kiliandikwa na Nabii Suleimani. Lakini Suleimani hapa si yeye, manake kupitia Roho wa Mungu alimvuvia Nabii Suleimani kusema maneno haya, akisema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Huyu si Suleimani, mpenzi unayenisikiliza na mpenzi mtazamaji, huyu ni Yesu mwenyewe. Anasema alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia, na Bwana Mungu alikuwa naye. Kwa hiyo Yesu alikuwa na Mungu, na ndiyo maana pale Yohana 1 tumeona ya kwamba neno alikuwako kwa Mungu na neno alikuwa ni Mungu. Ni kweli ya kwamba kama uko na baba na wewe msikilizaji unayenisikiza, kama uko na baba na mimi niko na baba, kwa hiyo naweza nikaitwa jina la baba yangu. Nimejitambulisha hapo kama Paul Marosha, kwa hiyo ninaweza kuitwa Marosha. Ndivyo ambavyo na wewe unaweza kutumia jina la baba yako, na ndivyo ambavyo neno ambaye ni Yesu Kristo anatumia jina la baba yake. Kwa hiyo hapa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, Yesu akiwa anajitambulisha akisema ya kwamba nalitukuka tokea milele tangu awali kabla haijakuwako dunia. Wakati visipokuwapo vilindi, Yesu anasema nalizaliwa. Wakati visipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla ya vilima haijawekwa imara, kabla vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipokuwa hajaiumba dunia, zingatia hiyo aya ya 26 mpendwa. Yesu alipokuwa haja baba wakati Mungu Yesu wakati baba hajaumba dunia, Yesu anasema alikuwa na yeye, alikuwa naye. Kwa hiyo Yesu alikuwako kabla ya dunia haijaumbwa. Yesu alikuwako kabla ya dunia haijaumbwa. Na mimi nataka nizungumzie mpango wa ukombozi ambao Mungu Baba na mwana wa Mungu Yesu Kristo waliweka hapo kabla ya ulimwengu kuwako, kabla ya ulimwengu kuumbwa. Mpango huu wa ukombozi uliundwa. Naomba twende nami katika aya 27 ya Mithali 8. Alipothibitisha mbingu na alipothibitisha mbingu na likuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mipaka yake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kabla ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahia daima mbele zake. Kwa Yesu hapa tunasoma Mithali 8:22, Yesu anazungumza habari ya kuwa na baba yake kabla ya dunia kuumbwa, lakini baadaye anakuja kutuambia ya kwamba aya 30, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahia dunia, nikifurahia daima mbele yake. Kwa hiyo Yesu Alikuwa na baba yake kabla ya dunia kuumbwa, wakati dunia ikiumbwa na baada ya dunia kuumbwa na wanadamu wakawepo. Na Yesu anasema ya kwamba alifurahia kuona dunia ikiumbwa, alifurahia dunia kuona ikikaliwa na watu. Sasa mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kitu kimoja, kwa sababu Yesu alikuwa hapo na ndiye aliyeshiriki pia katika uumbaji akiwa na baba yake. Anasema alikuwa kama stadi. Sasa kama stadi ni lazima ashirikishwe mpango wa kumkomboa mwanadamu tangu mwanzo, tangu mwanzo. Na mpendwa, naomba tuendelee kidogo. Hiki kitu nazungumza kabla ya dunia kuwako, na Biblia inatuambia mambo ambayo yalikuwa kabla hata dunia haijaumbwa. Na wakati nataka nizungumze habari ya mpango huu wa ukombozi ambao Mungu aliuweka. Aliuweka kwanza, mpenzi unayenisikiliza, ni aliuweka kabla ya dunia kuumbwa. Kwa nini? Ila dunia ilipokuja kuumbwa, basi mpango huo wa ukombozi ulifunuliwa kwetu. Enda nami katika kitabu kile cha Warumi sura ya 16 aya yake ya 25 hata 27. Warumi sura ya 16 aya ya 27, 25 hata 27. Biblia takatifu inaniambia hivi, tafadhali nifuatilie, niko na maana na nitaenda kusema mambo magumu ambayo huenda kabisa wengi hatujaweza kuweka umakini katika hili jambo, na huenda wengi tumepokea injili ya namna ambayo si yenyewe, yani injili ya namna nyingine kabisa. Nitataja na namba yangu mwishoni, niombe tu unifuatilie, usitoke katika redio yako, usitoke katika chaneli yako ya Tubuni na Kuiamini Injili TV. Basi tusome hii Warumi 16 aya 25 na hadi 27. Biblia takatifu inasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele. Siri hii ilistirika, siri hii ilifichika tangu zamani za milele. Hii siri ni nini mpendwa? Ni mpango wa ukombozi. Aya ya 26, sikiliza. Ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii. Kumbuka nilikuwa nazungumza kabla dunia haijaumbwa, maana yake kabla ya Biblia kuwako, kabla ya kitu chochote kuwako. Lakini wakati wa mpango wa ukombozi ulipofunuliwa, kumbuka ulikuwa umestirika, sasa ukafunuliwa. Anasema aya 26 kwamba ukadhihirishwa au ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii. Manake manabii wameandika juu ya mpango mzima wa ukombozi, juu ya mpango mzima wa Mungu kumkomboa mwanadamu. Alisikia vizuri. Anasema na mataifa yote anasema ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amina. Kwa kuna siri ambayo ilikuwa kabla ya ulimwengu na ilikuwa imestirika, lakini Mungu akaamua kuifunua kwa maandiko ya manabii. Kwa maandiko ya manabii. Maandiko ya manabii, mpendwa, ni Biblia. Biblia imeandikwa na manabii kuanzia Musa mpaka Yohana wa Ufunuo, wameandika. Sasa mpango wa ukombozi ulikuwa umefichika. Mpango wa ukombozi ulikuwa umefichika kipindi hicho, lakini tayari sasa umeshafunuliwa kwetu, maana dunia iliumbwa na manabii wakaandika. Kwa hiyo kwetu sisi tunaweza kuufahamu kwa namna ambavyo Mungu ameufunua kwetu. Katika Torati 29 aya 29, mambo ya asili ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo mpango wa ukombozi, mpendwa, umefunuliwa kwetu. Lakini sasa wacha tuingie tuangalie nini maana ya mpango. Nini maana ya mpango na nini maana ya ukombozi? Tuangalie kwanza tuone mpango wa ukombozi ni nini maana yake. Mpendwa, tunapozungumza habari ya mpango tunamaanisha ni utaratibu rasmi unaofuatwa ili kufikia lengo lililokusudiwa. Kwamba kuna lengo fulani Mungu alilikusudia na akaweka taratibu ambazo kama zikifuatwa basi lengo lake litatimia. Sikia, ukombozi napo ni nini?
au kukomboa ni nini? Ni kununua kitu ambacho kiliwahi kuwa ni mali yako. Ni kununua kitu ambacho kiliwahi kuwa ni mali yako na sasa ni mali ya mtu mwingine, ama kulipia fidia kwa kitu kilichokuwa chako kisha kikawekwa rehani. Kwamba kulikuwa na kitu ambacho ni mali yako lakini kikawekwa rehani. Ndio unakuta watu saa hii, nataka nikuonyeshe, labda mtu ana shida, anapatana na tatizo fulani na hana fedha au hana chochote kile, na kwa sababu hana fedha basi anachukua labda kitu chochote, anaweza kuchukua labda hata simu, anaweza kuchukua pikipiki, anaweza kuchukua gari, akapeleka kwa mtu mwenye fedha, anamwambia bwana, naomba niweke hii gari, nipatie hicho kiasi cha fedha, niende nikamalize hii shida, nikipata fedha nitakuja nikulipe, nichukue gari yangu. Kwa hiyo hiko ndiko siku mtu huyu akaenda akalipa hiyo deni yake, alafu akaenda kutafuta hiyo fedha ya kuja kukomboa gari yake. Akisha kuja kulipa ile fedha kwa aliyemwachia gari, alafu akampea gari lake, basi mtu huyo anakuwa amekomboa gari. Kwa hiyo kukomboa ni kulipia ama kununua kitu ambacho kilikuwa ni mali yako lakini kikawa ni mali ya mwingine kwa namna fulani. Halafu baadaye ukakilipia, halafu ukakinunua kikawa mali yako tena, ukakirudisha. Kwa hiyo hapa mimi sizungumzii habari ya mapikipiki wala kukodishana magari, ila nachotaka kusema ya kwamba mimi nazungumzia utaratibu maalum uliowekwa na Mungu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Mpango wa ukombozi sasa twaweza kusema katika ujumla, katika maana ambayo tumeiona kwamba ni utaratibu maalum ulio makini kabisa uliowekwa na Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kumwinua na kumlipia mwanadamu fidia ili kumnunua tena mwanadamu aliyeanguka dhambini, ama amfanye mwanadamu kuwa ni mali yake tena. Kwa hiyo hiyo ndiyo mpango wa ukombozi, au hiyo ni maana nzima ya kumpanga kumkomboa mwanadamu. Kwa Mungu aliweka utaratibu maalum ulio makini uliowekwa na Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kumnunua au kulipa fidia ili apate kumwinua tena mwanadamu aliyeanguka dhambini, ama amfanye mwanadamu kuwa ni mali yake tena. Kwa nini? Dhambi ilipoingia duniani ilimfanya mwanadamu awe mtumwa wa mali wa dhambi. Dhambi ilimchukua mwanadamu, ilimchukua, yani ilimfanya awe mtumwa wake. Sasa Mungu, kumbuka mwanzo alimuumba mwanadamu yeye mwenyewe. Sasa anamuona huyu mwanadamu tena amechukuliwa katika dhambi, kwa hiyo anakuwa si mali yake tena. Sasa anaweka mpango ambao anaweza kuufanya au taratibu fulani ambazo anaweza kuzifanya kwa ajili ya kumkomboa huyu mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Sasa mpendwa, naomba tuendelee kabisa. Na Mungu katika kitabu cha Isaya sura ya 44 aya yake ya 6 na aya ya 24, kuna maneno hapo katika kitabu cha Isaya anajitambulisha. Anajitambulishaje? Anasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi. Unaona, anajitambulisha kwa Israeli kama mkombozi wao. Mkombozi. Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Bwana mkombozi wako. Anarudia tena, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandazaye mbingu peke yangu, nienedhaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Huyo ni Mungu anajitambulisha, anajitambulisha kama muumba mbingu na nchi, anatandaza mbingu kwa mkono wake, lakini anajitambulisha kama mkombozi. Kwa lugha nyingine, ako na mipango aliyoiweka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Sasa swali ni, anamkomboa, anajitambulisha kama mkombozi. Mkombozi huyu anamkomboa mwanadamu kutoka wapi? Hosea sura ya 13 aya yake ni ya 14. Biblia Takatifu anasema tena, nitamkomboa na nguvu za kaburi. Anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibika kwako? Kujuta kutakuficha na macho yangu. Kwa hiyo Mungu anasema atamkomboa mwanadamu kutokana na nguvu za kaburi.
Kutoka katika nguvu za mauti. Swali lingine ambalo tunaweza tukajiuliza, mpenzi msikilizaji, hizi nguvu za kaburi, hai mauti ambayo Mungu anatukomboa kutoka kwao, zililetwa na nini ama zililetwa na nani hasa? Warumi sura yake ni ya 6 aya yake ya 23. Biblia Takatifu inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo Mungu anatukomboa katika kaburi, katika nguvu za kaburi, katika mauti. Na hayo mauti anasema ni mshahara unaopewa na dhambi unayoitenda. Kama unavyoona serikali za dunia zikiajiri watumishi huwa zinawalipa mshahara ambao ni fedha. Lakini dhambi ikikuajiri inakulipa mauti. Mwisho wa malipo ya dhambi ni mauti, mpendwa. Kwa hiyo ukiajiriwa na dhambi, ukiingia katika utumwa wa dhambi, mwisho wa mshahara ambao dhambi itakulipa ni nini? Ni dhambi, ni mauti, mtumishi. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, utalipwa mauti, na dhambi ni kama ina nguvu, na matokeo yake ni kukulipa mauti. Mtenda dhambi, dhambi yenyewe ndiyo itakulipa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wacha kidogo nisihangaike sana, lakini wacha nikuonyeshe kitu kingine tena, mtumishi unayenisikiliza na mtu wa Mungu unayenisikiliza na unayenitazama kupitia Tubuni na Kuiamini Injili TV kwa chaneli za YouTube, na wale ambao mnanisikiliza kupitia Ilasi FM, nataka nikwambie kitu kimoja. Nani mwenye nguvu za mauti kwanza? Maana Mungu anadai, anasema ninawakomboa na nguvu za mauti. Sasa swali ni nani mwenye nguvu za mauti? Tumeona ni dhambi. Nani mmiliki wa dhambi? Nani mwenye nguvu hizi za mauti? Kitabu ni cha Waibrania, Waibrania sura ya 2 aya yake ni ya 14. Sikia, yako maneno hapo, neno la Mungu linatuambia hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti, ili kwa njia ya mauti, sikia hiyo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo mwenye nguvu za mauti, mmiliki wa dhambi ni Ibilisi. Kwa hiyo dhambi na mmiliki wake ziko na malipo kwa mtenda dhambi, mwanadamu yeyote, ziko na malipo ambayo ni kifo. Swali, ikiwa serikali ya shetani, serikali ya dhambi inaweza kuwalipa watendakazi wake mauti au kifo, je, swali ni mpango gani Mungu ako nao kwa ajili ya kumwokoa huyu mwanadamu kutoka katika mikono ya dhambi, kutoka katika mikono ya adui Ibilisi, shetani mwenyewe? Ni mpango gani? Hii ni siri mpendwa, ambayo imestirika miaka mingi, imestirika, na kwa bahati mbaya ni hii, ni kwamba haijahubiriwa sana. Mpango huu wa ukombozi haujahubiriwa sana, niseme ukweli, haujahubiriwa makanisani, haijahubiriwa kwenye misikiti, haijahubiriwa sana, haujahubiriwa. Na bado sasa tumefikia hatua wanadamu wenyewe tulio dhambini tayari, tulio katika hali ya dhambi, tunaanza kusonteana tu vidole, madhehebu fulani, dhehebu fulani, dhehebu fulani, dhehebu fulani. Ni kusii mpendwa, nisikilize hata mwisho, utapata kitu. Mpango wa ukombozi ambao Mungu aliuweka kwa ajili ya mwanadamu lazima tuangalie kwanza. Na leo nitazungumza katika hii sehemu ya kwanza nikiwa najenga msingi. Tukutane tena kesho na Jumapili katika kila vipindi ambavyo tutakuwa navyo katika hii redio Ilasi FM. Sikia mpendwa, historia ya tatizo la dhambi lazima tuiangalie kwamba tulianzia wapi na tuko wapi. Sikia mpendwa, tatizo lilianza aje?
Tena lilikuwaje? Biblia iko na vidokezo kadhaa juu ya chanzo cha dhambi, juu ya chanzo cha tatizo la dhambi, hata kabla ya dunia kuumbwa na hata baada ya dunia kuumbwa na hata kabla ya mwanadamu pia kuwako, ilikuwako hili tatizo. Naomba twende nami katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya yake ni ya 7, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Ufunuo 12 aya ya 7 hadi 8. Biblia Takatifu inatuambia kulikuwa na vita mbinguni. Unaona hicho kitu? Kumbuka Yohana anapoandika huyu nabii alikuwa hajakuwako huko. Lakini anatuambia kupitia Roho wa Mungu alivyomuongoza ili atuandikie, kwa sababu hii siri ilifichika. Sasa iko wazi. Tumesoma katika Waebrania 16 aya yake ya 25 hata 27. Yohana anatuambia kulikuwa na vita mbinguni, hatukuwako sisi, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Lakini tunaambiwa ya kwamba Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja nao na mahali zake na malaika zake pamoja nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hapa tunaambiwa kuwa mbinguni kulikuwa na vita kati ya pande mbili, Mikaeli akiongoza malaika wa Mungu, lakini upande mwingine kulikuwa na upande wa pili ambao ulikuwa ukiongozwa na joka, lakini joka naye alikuwa na malaika zake. Ni kitu cha kushangaza hapa. Lazima tujiulize maswali. Inawezekanaje mbinguni kuwe uwanja wa vita? Maana Yohana anatuambia ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Inawezekana aje mbinguni tena kuwe na vita? Hebu sikia mpenzi, nikwambie. Mbinguni ni patakatifu. Na ukumbuke ya kwamba Biblia mpaka hapa nazungumza kwamba mbinguni kulikuwa kuna vita, nikumbuke ya kwamba dunia haijaumbwa na Biblia haijaandikwa wala nabii hajatokea wala mwanadamu yeyote hajawahi umbwa. Zaburi 102 aya 18, Zaburi 102 aya 18 hata 20. Sikia vizuri. Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo. Hebu angalia Zaburi anasema nini? Angalia Zaburi 102 aya 18 hata 20. Daudi anaandika nini? Roho wa Mungu alikuwa anazungumza na sisi. Yako matukio mengi ambayo yalifanyika kabla ya dunia kuumbwa, lakini tulikuja kuandikiwa baada ya dunia kuumbwa. Matukio yaliandikwa na wanadamu, lakini haya matukio ni ya kabla dunia haijaumbwa, ni ya kabla mwanadamu hajaumbwa, lakini anakuja kuvuviwa na Roho wa Mungu kuandika mambo ambayo hayakuwako. Daudi anaandika kitu ambacho hakikuwa. Yohana anaandika kwamba anasema kulikuwa na vita mbinguni, kana kwamba alikuwako, lakini Mungu alimuonyesha ili atuandikie kwa ajili ya kufunua mpango wa ukombozi ambao ulikuwa umefichwa kwa muda mrefu. Zaburi 102 aya 18. Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji kupitia chaneli ya Tubuni na msikilizaji kupitia chaneli ya radio ya Ilas FM na wale wa chaneli ya Tubuni na Kuiamini Injili TV. Na kusii kama wewe unanisikiliza kupitia Ilas FM, uweze pia kusubscribe katika chaneli ya Tubuni na Kuiamini Injili TV, kwa sababu tutaendelea kuleta matangazo zaidi, tutaendelea kuleta masomo zaidi. Lakini pia wewe mtumishi ambaye uko katika Tubuni na Kuiamini Injili TV, pia Ilas FM ni channel ambayo unaweza ukafuatilia kwa ajili ya kupata masomo haya. Sikia mpendwa, Zaburi ya 102 aya yake ya 18 hata 20. Biblia Takatifu inaniambia kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo. Maana yake hiki kizazi kitakuja hakikuwepo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa na watu watakaoumbwa walikuwa hawajaumbwa bado. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu. Huyo ni Mungu. Patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa. Fungwa na nini? Na dhambi. Na kuwafungua walioandikiwa Nini? Kufa, mauti, kifo, dhambi. Dhambi wapendwa. Kwa hiyo Bwana alikusudia ya kwamba kizazi kitakachokuja kiweze kuandikiwa haya, na watu walioandikiwa kufa waweze kufunguliwa na kuwasaidia kuwafungua, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, amefungwa na minyororo ya dhambi. Aya, swali jingine la kujiuliza hapa, kwa nini kulikuwa na vita mbinguni? Inawezekanaje mbinguni kuwe uwanja wa vita? Inawezekana aje mbinguni kuwe na joka? Maana mbinguni ni patakatifu. Angalia hata kila kitu alichokiumba Mungu. Maana kabla ya mwanadamu kuumbwa, Mungu alikuwako yeye na mwanaye. Waliumba pia malaika kabla ya kuumbwa kwa dunia, kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu. Mungu alikuwa ameumba malaika, ameumba maserafi, ameumba makerubi. Alikuwa yeye na Yesu. Sasa Mwanzo 1:31 anasema Mungu akaona ya kuwa kila kitu alichokifanya na tazama ni chema. Sasa swali ni, inawezekana aje mbinguni kuwe na joka? Na joka amekosa pa kukaa, na mbinguni ni patakatifu, panaonekanaje kuwa na joka? Yohana anatuambia kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Alipatikana aje mbinguni huyo joka? Nifuatilie mpenzi msikilizaji. Nini sababu ya vita hii? Lazima tujiulize. Nini sababu ya vita hii? Maana kama Mungu aliumba malaika maserafi, aliumba kabla ya dunia hata kuumbwa, kumaanisha ya kwamba hata huyu joka mwenyewe aliumbwa katika ukamilifu. Hakuwa joka. Kuna kitu ambacho kilisababisha awe joka, na ndo nataka tukiangalie sasa. Ni nini kilisababisha joka huyu awe joka? Ezekieli sura ya 28, mpenzi msikilizaji wa Ilasi FM na wale watubuni na kuiamini Injili TV. Sikia. Hii Ezekieli 28 aya 14, Biblia Takatifu inaniambia, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Kerubi, nataka uzingatie hayo. Neno kerubi, lakini pia afunikaye. Kumbuka ya kwamba makerubi hawa tutakuja kuwaendelea kuwapata huku mbele. Kazi ya makerubi katika hekalu la Mungu mbinguni ilikuwa ni kulinda kiti cha rehema, ambapo chini yake kulikuwa na amri za Mungu ndani ya sanduku. Tunaipata wapi hii mpenzi msikilizaji? Hebu enda kitabu cha Ufunuo, sura yake ni ya 11. Enda kitabu cha Ufunuo, sura yake ni ya 11. Nitasoma aya yake ya 19. Biblia Takatifu inasema, kisha hekalu la Mungu liloko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Kwa hiyo mbinguni kuko na sanduku, kuko na hekalu la Bwana. Sasa hilo sanduku lilikuwa linalindwa na kerubi. Ukisikia afunikae, maana yake walikuwa wanaweka mbawa zao hawa makerubi juu ya hizo amri za Mungu. Na hii ilikuwa ni kazi ya malaika Lusifa kabla hajakuwa joka. Ilikuwa ni kazi yake, alikuwa ni kulinda. Lakini pia angalia tena, Biblia inaendelea kutuambia Ezekieli 28 aya 14 hata 15. Biblia inaendelea kusema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Joka huyu. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Kidogo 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 kidogo, ubaki hiyo haya hapo. Shetani ambaye ni Lusifa. Lusifa ni jina zuri sana kulingana na Biblia, ni jina zuri, lakini shetani ni jina baya. Lusifa maana yake mbeba nuru. Kwa hiyo malaika huyu alikuwa mbeba nuru mbinguni, alitembea kati ya mawe ya moto huko mbinguni kabla ya dunia kuwako, kabla ya wanadamu kuwako. Si tumeandikiwa ili tupatane na mpango wa ukombozi umefunuliwa kwetu.
Lakini kabla ya hapo ni mambo ambayo yalisitirika. Lakini tunaona ya kwamba huyu Lusifa alikuwa mkamilifu katika njia zake tangu siku ile alipoumbwa. Angalia hii. Kwa hiyo alikuwa mkamilifu, alikuwa mtakatifu tangu siku ile alipoumbwa. Angalia hiki kitu. Hii aya ya 15 iko na neno inasema hapo, aya ya 15. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hiyo mwanzo Lusifa alikuwa kerubi mzuri, tena mkamilifu, mwenye tabia nzuri, mwenendo, mwenye akili timamu, aliyekuwa na uwezo wa kuongoza hata malaika wengine mbinguni. Ukumbuke, alikuwa watatu kutoka kwa Baba, afate Yesu, aje yeye. Kwa shetani alikuwa watatu. Nisitumie neno shetani, nitumie Lusifa alikuwa watatu akiwa mbinguni. Baadaye nini kilitokea? Tunaona ya kwamba uovu ulionekana ndani yake. Nani aliuona ndani ya moyo wa mwingine? Kama leo hii mpendo, hatuwezi kufahamu nini mtu anawaza, mimi na wewe. Hata sasa siwezi kujua unawaza nini ndani ya moyo wako. Lakini anayeweza kusoma moyo, anayeweza kuangalia moyo ni Yesu, ni Mungu mwenyewe, ama mwana wa Mungu Yesu pia. Mungu Baba anaweza kuona moyo wa mtu akatambua. Yesu Kristo anaweza kuona moyo wa mtu akatambua. Ndani ya moyo wa Lusifa tunaambiwa uovu ulionekana. Nasikia vizuri. Uovu na dhambi, mpendwa, ni vitu viwili katika maana, lakini viko nafanana sana katika matokeo. Sikia Samueli wa kwanza sura ya 20 aya yake ya kwanza. Wacha tupate kwanza. Uovu ndiyo dhambi na dhambi ndiyo uovu. Angalia hii. Kisha Daudi akatoka. Samueli wa kwanza 20 aya ya kwanza. Kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama. Nayothi ni mji huko Rama. Akakimbia akaenda kwa Yonathani, akasema mbele yake. Kumbuka Yonathani alikuwa ni mtoto wa Sauli, na Sauli alikuwa anataka kumuua Daudi. Sasa Daudi akakimbia kwenda kwa Yonathani akamwambia, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka roho yangu. Angalia, dhambi, uovu. Dhambi na uovu huwa vinataka roho. Dhambi na uovu huwa zinataka roho ya mtu. Kwa hiyo Daudi anajua ya kwamba ikiwa ametenda dhambi mbele ya baba yake Yonathani ambaye ni Sauli, ikiwa ametenda uovu mbele ya baba yake Yonathani ambaye ni Sauli, basi ni haki roho yake iuawe. Ni haki kabisa ya kwamba afe. Ndicho kitu anachokisema hapa. Kwa hiyo dhambi na uovu ni kitu moja, zote zinaelekeza watu kwenye uovu. Zote mwisho wake ni uovu. Kwa hiyo shetani ama Lusifa, yeye uovu ulionekana ndani yake. Lugha nyingine, dhambi ilionekana ndani yake. Kumbuka hapa dunia bado kuumbwa. Kumbuka hapa wanadamu bado kuumbwa. Ni huko katika siku za milele uovu ukaonekana ndani ya Lusifa. Kwani ni nini hii? Uovu hasa unaonekana aje? Sikia Yakobo 3:8. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia. Kwa hiyo uovu kwanza ni ulimi unaonena mabaya, umejaa sumu iletayo mauti, anasema hivyo Yakobo 3:8. Ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo dhambi. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nimetoa hii andiko? Uovu maana yake unatokana na kitu ambacho kinatoka ndani ya mtu. Angalia Isaya 14:12 hata 14. Isaya sura ya 14, 12 hata 14. Biblia Takatifu inasema, inatuonyesha jinsi ambavyo Lusifa na yeye alitenda uovu kwa ulimi, uovu kwa kufikiri. Angalia jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Ni shetani huyu.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapaa mpaka mbinguni. Unaona, huyu shetani alisema ndani ya moyo wake, na haya maneno ndiyo ambayo Mungu aliyasoma, ndiyo ambayo Yesu aliyasoma. Sasa shetani aliweka ajenda tano ndani ya moyo wake. Kumbuka hapo bado yuko mbinguni. Akaweka ajenda tano. Ajenda ya kwanza alisema, nitapanda mpaka mbinguni. Ajenda ya pili, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Ajenda ya tatu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Ajenda ya nne, nitapaa kupita vimo vya mawingu. Na tano, ajenda ya mwisho, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo ndani ya Lucifer, ndani ya moyo wake kuna maneno haya yaliyoonekana. Ukumbuke ya kwamba mwisho kabisa anakusudia afanane na yeye aliye juu. Hiyo ni ajenda yake ya tano. Lakini kabla ya hii, kumbuka hili ndilo lengo lake hasa, afanane na nani? Na yeye aliye juu. Aliye juu ni Mungu. Lakini Mungu ako na anayefanana na yeye, anaitwa Mikaeli, ambaye huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo shetani akiwa mbinguni alitaka kuchukua nafasi ya Yesu anayefanana na Mungu. Mikael ni neno la Kiebrania. Mikael, Mikael, El ni neno Mungu. Mika ni sawa. Mika ni sawa. El ni Mungu. Ndio maana mnatumia maneno Elohim, Eli. Hilo neno Eli, Elishama, Elishadai, manake Mungu anayeweza. Hizo zote neno Eli linamaanisha Mungu. Sasa Mikael manake ni malaika aliye sawa na Mungu, ama ni aliye sawa na Mungu. Sasa yeye alitaka akawe sawa na Mungu, na yeye si Mikaeli, yeye ni Lucifer. Lucifer ni mbeba nuru, lakini akataka awe sawa na Mungu. Kwa hiyo angalia hiki kitu, maana yake alimwonea wivu nani? Yesu. Alimwonea wivu Yesu akiwa huko mbinguni. Na mpenzi, tuendelee kuangalia. Alisema atapanda mpaka mbinguni, halafu akiinue kiti. Maana yake ni nini? Kiti ni utawala. Kwa hiyo alikataa, yani shetani alitaka awe na utawala. Maana alitaka apeleke kiti. Kiti maana yake ni utawala. Ukisikia amekalia kiti cha rais, maana yake ametawala kama rais. Ukisikia amekalia kiti cha mbunge, ametawala kama mbunge, ana wazifa kama huo. Kwa hiyo Lucifer alitamani achukue kiti chake akiinue juu kuliko nyota za Mungu. Alafu akasema akifika huko ataketi juu ya mlima wa makutano pande za kaskazini. Anasema hapa, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo ni nini hapa? Kwanza alimwonea wivu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, akataka awe kama Mungu. Lakini jambo la pili, alikataa utawala wa Mungu. Alikataa utawala wa Mungu. Alitaka pia aabudiwe. Mambo matatu haya, kwa sababu alikataa utawala wa Mungu, akataka aweke kiti chake. Na ujue mpenzi, tukisema utawala, maana yake ni utawala unaoambatana na sheria. Kwa hiyo shetani akiwa mbinguni, kwanza alikataa sheria ya Mungu. Alikataa mwana wa Mungu. Alikataa kabisa mamlaka yote ya Mungu na akataka kuabudiwa. Hii ni hatari. Na vyote ambavyo alikuwa anaweza kuvifanya, aliweza kuvifanya. Sasa kidogo lazima tujiulize sasa, ni nini ambacho kilisababisha Lucifer afanane na Mungu, atamani hii? Ni nini ambacho kilisababisha? Nisikilize mpendwa. Yako maandiko ambayo nimesema nitayasoma hapa, lakini yalikuwa yanamaanisha kabla. Mfano wa andiko ambao nataka niliseme halikuanzia wakati Biblia ikiandikwa. Kwanza Musa alikuja kuandika mapema.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kiliandikwa na Musa. Mwanzo 1:26. Hiki kitu mpaka kinakuja kudhihirishwa. Hapa ni wakati wa udhihirisho, lakini kabla ya hapo ilikuwa ni mpango umepangwa. Kama unavyojua ya kwamba kila mtu anapotaka kujenga nyumba ni lazima kwanza apige mahesabu. Apige kwanza mahesabu. Na hiki kitu ni hata Yesu mwenyewe alikisema kwamba mtu anayeweza kujenga mji, mtu ambaye anaweza kujenga mji ni lazima kwanza apige mahesabu. Angalia kitabu tuangalie kitabu kile cha, wacha tusome kwanza Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26 ni mpango, sikia. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Angalia hapa. Huu ulikuwa ni mpango ambao Mungu aliupanga hata kabla haujaandikwa. Maana kabla hawajaanza tu kuumba, ni mpango ambao Baba na mwanaye walikuwa nao. Unaona hicho kitu eh? Kwa hiyo Baba na mwana walikuwa na mpango hata kabla ya kuweza kuumba dunia. Kwa hiyo hii sentensi ya kumwambia huu mpango ulipokuwa, yani Baba alipokuwa akimwambia Yesu kwamba Bwana, tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakati huo ni wakati wa mpango. Sasa shetani, wacha kidogo nikuthibitishie kwanza. Luka 14 aya yake ya 28. Luka 14 aya ya 28. Kabla hujafanya kitu ni lazima ukuwe na mpango. Na Mungu kabla hajaumba mbingu na nchi alikuwa na mpango tayari ameuweka kabisa. Alikuwa yeye na mwanaye Yesu Kristo. Angalia 14 aya 28 ya kitabu cha Luka. Anasema, maana ni nani katika ninyi, anatutolea mfano sisi wanadamu Yesu hapa, kama akitaka kujenga mnara, sawa, ama nyumba tu, mnara ama nyumba ama kitu chochote tu ukitaka kufanya, kuna mambo anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumalizia. Angalia hiyo. Kwa hiyo anatoa mfano kwamba huu ulikuwa ni mpango pia, kwamba kila mtu anapofanya hivyo anapopanga kitu lazima apige hesabu kwanza. Atajua kwamba hapa nitatumia kokoto ngapi, misingi kiasi fulani, ataweka hivyo. Ndivyo ambavyo Mungu kabla hajaumba dunia alikuwa na mpango tayari wa kwenda kuumba dunia. Sasa huo mpango wakati ameufunua kwa mwanaye akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa shetani ambaye ni Lucifer alikuwa huko. Aliona wivu kwamba Yesu kwa nini ameshirikishwa. Na ndio maana anaonekana akisema nitafanana na yeye aliye juu. Manake nitakuwa kama Yesu akiwa pale. Kwa hiyo alimuonea wivu Yesu na akakusudia amuondoe katika nafasi yake aingie yeye, kwamba kwa nini mimi sijashirikishwa na mimi ni malaika mkubwa namna hii. Mpenzi msikilizaji, nisikilize vizuri. Nitakuja mpaka Biblia ikishaandikwa na dunia ikishaumbwa, lakini kabla ya hapo wacha nizungumze kwanza kabla dunia haijaumbwa katika disali moja la siku ya leo. Sikia. Naomba nikwambie kitu. Yako mambo ambayo Biblia iliandika lakini ulikuwa ni mpango kabla haujafunuliwa. Angalia mfano hii hapa. Na kuonyesha tu kwamba Mungu aliita mkutano mbinguni baada ya kuona huu uovu umetokeza kwa Lucifer, ya kuona wivu juu ya Yesu, akakataa utawala wa Mungu na akataka abudiwe. Mungu aliita mkutano mbinguni. Aliita mkutano mbinguni.
Na ikabidi atambulishe Yesu ili aweze kufahamika kwa watu wote waliokuwako mbinguni, yaani viumbe vyote vilivyokuwako mbinguni. Na ukumbuke mpendwa, Mungu ako na sayari nyingi. Mungu ameumba masayari mengi sana, na kila masayari yako na viumbe, si kwamba hakuna viumbe. Nasikiliza sasa hapa, nataka nikwambie, alipoita viumbe wote wa mbinguni aliwaambia maneno haya. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 3. Twende hapo mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Kitabu Mathayo sura ya 3 aya yake ya 17. Angalia hapo. Hii ni andiko, usione hivi, halianzii hapa, lilianzia huko mbali. Angalia. Natazama sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Lakini hii sentensi pia ilitamkwa wakati Yesu akiwa anabatizwa. Kabla ya hapo, Mungu akati mazingira ya mbinguni, kabla ya dunia haijaumbwa, Mungu aliwaita malaika wote, akaita viumbe wote wa mbinguni. Ikabidi awatambulishe ya kwamba Yesu ni mwanae. Yesu ni mwanae, na yeye si sawa na malaika wengine. Malaika wengine wako na asili ya malaika, asili ya malaika, asili ya malaika. Asili ya malaika ni asili ya kuumba. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 2 aya 16, ambapo Yesu hizi asili anazitambua. Waebrania waliandika sura ya 2 aya 16 wakasema, maana ni hakika, huyo ni Yesu wakati akija duniani. Wanasema hatwai asili ya malaika wakati akija duniani. Maana yake malaika ni asili, ila hatwaa asili ya mzao wa Ibrahimu ambao ni asili ya kibinadamu. Kwa hiyo kuko na asili tofauti tofauti, asili ya kibinadamu, asili ya malaika, na binadamu hawezi kuwa malaika. Na malaika hawezi kuwa mwanadamu. Ni asili mbili tofauti. Sikia, japo malaika wanaweza wakawa na wakachukua umbo la mwanadamu, inawezekana, lakini hawi mwanadamu. Angalia hiki kitu nataka nikwambie. Yesu alikuwa na asili ya uungu. Hiyo ni asili nyingine. Sasa Lucifer alikuwa na asili ya malaika, Yesu akiwa na asili ya uungu. Sasa aliposhirikishwa mpango wa ukombozi, maana aliyetakikana ashiriki katika uumbaji ni wenye asili ya uungu. Malaika hawezi kuhusika katika kazi ya uumbaji, maana asili ya malaika haiwezi kuumba. Wacha tusome kitabu cha Warumi sura ya 1 aya 20. Tuone ambapo Biblia inamtaja Yesu akiwa na asili ya uungu, si asili ya malaika ambayo shetani alikuwa nayo. Angalia. Kwa sababu mambo yale yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana. Kumbe kuna mambo yalikuwa hayaonekani kabla ya dunia kuumbwa, sasa yanaonekana, yanafunuliwa kwetu na kufahamika kwa kazi zake. Nani huyo? Ni Yesu. Yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa hiyo Yesu alikuwa na uungu. Asili yake si ya malaika, asili yake si ya mwanadamu. Asili ya Yesu ni asili ya malaika. Nani? Asili ya uungu. Lucifer alikuwa na asili ya malaika, lakini akatamani awe na asili ya uungu. Ndio maana Baba akaita kikao, akaandika akisema, akauliza, ikabidi awatambulishe wakazi wote wa malimwengu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilieni yeye. Manake kila atakachokisema Yesu basi aheshimiwe kama amesema Baba. Na hicho kitu ndicho ambacho Lucifer alikikataa mbinguni. Angalia tena nikuonyeshe kitu alipokikataa katika kitabu cha Waebrania. Waebrania waliandika tukio moja ambalo lilifanyika mbinguni. Waliandika kitu kimoja kizuri. Waebrania 1.
Aya yake ya 5 na ya 6. Angalia. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Hakuna malaika aliwahi ambiwa hivyo. Sasa manake hapa tunaambiwa ya kwamba mbinguni waliambiwa hivyo. Baba aliwaambia hivyo kwamba hakuna malaika mwingine aliyemwambia isipokuwa ni Yesu. Angalia fungu la 6. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni. Kwa hiyo kabla ya hapo Yesu alikuwa hajaletwa duniani, walikuwa mbinguni. Sasa huko mbinguni alisema nini Mungu Baba? Angalia. Hata tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliamrisha mbinguni wamsujudie Yesu. Na kwamba nikwambie mpendwa unayenisikiliza kupitia Ilasi FM, shetani hakufanya hivyo. Alisujudu, lakini moyoni bado alikuwa amekataa. Hakutoa mamlaka yote, hakutoa moyo wake wote kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani alikataa ibada ya kuabudu mwana wa Mungu mbinguni. Alikataa. Alikataa kabisa ibada ya kuabudu mwana wa Mungu mbinguni. Hiyo ni kazi ya Lucifer. Maana Mungu aliamrisha kwamba malaika wote wamsujudie. Lakini Mungu alimwazimisha sana Yesu. Alimwazimisha mno, ambaye ni mwanaye. Na mpendwa, amba nataka nikwambie ya kwamba wakati shetani alipokataa kutoa hiyo ibada, kulikuwa na vita ya hoja mbinguni. Ndipo Yohana anaandika kulikuwa na vita mbinguni. Ni vita si ya kupigana mangumi. Ni vita si ya kitu chochote. Ni vita ya akili. Ni vita ya hoja. Hoja zake aliendelea kutetea utawala wake aliyouanzisha. Aliendelea kutetea utawala wake aliyouanzisha na kukataa utawala wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, ninapoelekea mwisho niseme ya kwamba Lucifer alipokatana na serikali ya Mungu, alifukuzwa kutoka huko. Alipofukuzwa kutoka huko, nikwambie ya kwamba hakuteremka moja kwa moja kuja duniani, hapana. Alipita katika masayari mengine. Kumbuka hapa dunia bado ilikuwa haijaumbwa. Ndipo Mungu na Yesu mwanaye wakaanza sasa kutekeleza mpango waliokuwa wameupanga. Lakini mpango huu uliokuwa umewekwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu alikuwa ameshatengeneza mpaka na majibu ya kiumbe chochote kitakachoasi. Mwanadamu alikuwa ameelekeza vizuri. Maana walipokusudia kuumba na walikuwa wameshaona uovu wa shetani. Sasa wakijua ya kwamba ni lazima utainuka, nini ambacho kitafanyika? Manake tumuumbe mwanadamu, huenda akadanganyika. Waliandaa na mpango kabisa wa kumkomboa mwanadamu iwapo ataanguka dhambini. Mungu alijua, Mungu aliona yaliyoko mbele. Lakini swali unaweza kujiuliza, sasa kwa nini huyu Mungu hakumuua tu shetani moja kwa moja? Sikiliza mpendo, shetani hakuuawa kwa sababu alikataa utawala wa Mungu kwa madai na ya hoja ya kwamba ule utawala ulikuwa ni wa ubatili. Ule utawala ulikuwa ni ubatili na yeye hakuridhika nao. Kwa hiyo ikiwa Mungu angemuua shetani hapo hapo, basi madai ya shetani yangethibitika ni ya kweli. Hata malaika walioko mbinguni wangeelewa ya kwamba basi Lucifer yuko sahihi. Lakini alitaka aache kwanza, ampe uhuru Lucifer, maana Mungu ni wa rehema. Ampe uhuru Lucifer, aeleze madai ya hoja zake ili yaonekane, malaika wayatambue, maana malaika wengine pia walidanganywa na wao. Shetani hakuwa peke yake, alidanganya theluthi yote ya malaika. Kwa hiyo Mungu alikuwa na jukumu la kufundisha malaika, la kufundisha pia wanadamu watakaoumbwa kabla ya. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha, anatetea kwamba malaika na wenyewe wajifunze kile ambacho kinatokea.
Kwa hiyo ilikuwa ni vita kali. Ndio maana Yohana Ufunuo anaandika kulikuwa na vita mbinguni. Sasa baada ya Lucifer kutupwa, ndipo dunia Baba na Mwana ambaye ni Yesu Kristo wakaanza sasa kuumba dunia. Ndipo ambapo tunapata kitabu cha Mwanzo. Nilianzia huko kwanza kabla dunia haijaumbwa. Ndipo tunapata kitabu cha Mwanzo kikaanza kuandikwa. Ndipo ambapo Mungu aliumba yote hayo. Tunajua kitabu cha Mwanzo, tumekijua kitabu cha Mwanzo 2. Maana Mungu aliumba kwa siku 6 mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mwanzo 2:1 kuna maneno hapo yanasema. Naomba nisome hapo nikiwa ninataka nimalizie kwa kusema kitu kimoja hapa kwamba Mwanzo 2:1 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo Mungu baada ya kuumba mwanadamu siku ya sita alimwekea ibada katika siku ya saba ili astarehe. Lakini mwanadamu aliendelea pia kufanya ibada, aliendelea kufanya ibada pale katika bustani ya Edeni ambayo ilikuwa ni katika dunia hii kabisa ambayo tunakalia nayo, na ni katika Uturuki. Maana ile mito minne nchi hiyo ndiko iko, Hidekeli, Pishoni na Gihoni na Frati, zote ziko kule nchi hiyo. Sasa nchi hiyo alimuumba mwanadamu huko. Ni hivyo, alimuumba mwanadamu huko. Na nchi hiyo ambapo mwanadamu aliumbwa, aliendelea kufanya ibada hapo. Aliendelea kufanya ibada hapo Adamu na Hawa. Lakini mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Ilasi FM, nikwambie tukio moja. Kutoka Mwanzo 1 kuja Mwanzo 2 tunaona ibada inaendelea. Lakini kufika Mwanzo 3 kuna kitu ambacho kiliibuka. Naomba uende nami katika Mwanzo 3. Mwanzo sura ya 3 aya yake ni ya kwanza. Hapa ndipo ambapo nitaishia leo. Na siku nyingine nitaendelea na huu mpango mzima wa ukombozi. Katika sura ya 3 nitaishia hapo. Angalia. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale, wala msiyaguse, msije mkafa. Nazungumza kidogo, nitakuja nianzie hapa. Hapa wapendwa, ndipo ambapo dhambi iliingia. Kwa nini? Dunia yote, malimwengu yote yaliyoko mbinguni hayakuwahi kumpokea shetani katika madanganyo yake yote. Kila alipoenda walimkataa. Kila walipoenda madanganyo yake yalishindwa. Na ikiwa kwa Hawa katika huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya asingekula yale matunda, basi hata dunia hii isingeingia dhambini. Lakini kwa sababu mama yetu huyu Hawa, kwanza wacha nikuonyeshe mambo ambayo shetani aliingia nayo. Angalia hapa. Shetani alianza kwa sentensi ya ajabu sana, ati eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msiale matunda yote ya bustanini. Kumaanisha ya kwamba shetani kwanza, neno anapoanza na eti, alikuwa na mashaka. Lakini pia alipindisha andiko ambalo Mungu alikuwa amelitoa. Mungu alikuwa hajasema wasile matunda yote bustanini. Hakusema hivyo. Mwanzo 2 fungu lake la 17 alimwambia hivi. Angalia tusome 16 na 17. Maandiko alivyokuwa ameandikwa ni hivi. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mwanzo 2:16. Matunda yote ya kila mti wa bustani unaweza kula, Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hii ndiyo sentensi aliyokuwa amesema Mungu. Shetani katika Mwanzo 3:1 akaongeza tena, akabadilisha vibaya, akasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustanini. Hakuna Mungu alikuwa amesema hivi. Alileta mashaka, lakini pia alibadilisha maandiko. Kwa hiyo tuangalie hizi ajenda ambazo shetani anakuwa nazo na tabia ambazo anakuwa nazo. Ni mwenye mashaka na kutilia, maana alitilia mashaka utawala wa Mungu mbinguni. Ana mashaka na Mungu mbinguni, ana mashaka na mwanae mbinguni, hakuweza kujisalimisha. Lakini pia anapindua maandiko, anapindua maneno ya Mungu hapa. Na ndipo Hawa mama yetu huyu aliamua aliweke sawa andiko ambalo shetani amelinukuu vibaya. Akamwambia mwanamke, akamwambia nyoka. Sawa? Anasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Analiweka sawa kile ambacho Mungu alisema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema. Mungu alisemaje kuhusu matunda ya mti wa katikati? Kuna maneno Hawa na yeye aliongeza. Angalia. Msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Neno msiale lilikuwa sahihi, maana Mungu alisema msile, lakini msiyaguse Mungu hakusema Mwanzo 2:1. Wala Biblia haina neno lililosema wasikuse. Yeye Hawa naye aliongeza. Unaona hicho kitu eh? Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo pia tunaweza tukayaongeza katika maandiko kwa akili zetu. Na hiyo ni kazi ambayo shetani anaifanya na anawezesha watu wafanye. Kama nikiwa kiongozi wa dini, nikiwa mwinjilisti, nikiwa mhubiri, nikaongeza maneno kando na yaliyosemwa na Biblia, basi hiyo inakuwa ni dhambi juu yangu. Na kusihi mtumishi unayenisikiliza, mtumishi mwenzangu, kanisa lolote lile, wewe kama unafanya kazi hakikisha basi unapeleka neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Usiongeze, usipunguze, liache kama lilivyo. Usitetee, liache neno lijitetee. Neno la Mungu halitakuja kushindwa. Na Hawa alipojaribu kuweka sawa hili andiko, basi shetani aliendelea kumshawishi mpaka kala matunda. Dunia yote ikawa imeingia dhambini. Biblia inasema kwa kosa la mtu mmoja wote wametenda dhambi. Tutakuja tuangalie sehemu ya pili. Kwa sehemu ya kwanza ya mpango wa ukombozi, sehemu ya kwanza ya mpango wa ukombozi nimezungumzia habari ya dhambi. Mpendwa unayenisikiliza kupitia Ilas FM na wewe unayenitazama kupitia Tubuni na Kuiamini Injili TV, nikusihi usikose sehemu ya pili siku ya kesho. Ninapoenda kumalizia niseme ya kwamba namba yangu ya simu ambayo unaweza kunipata nitasema alafu kisha tutaomba ni 07 42 57 61 na mwisho 70. Narudia 07 42 57 6 6 1 na mwisho 70. 6 1 mwisho 70. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukawasiliana nami, ukanipigia simu, ukaniuliza maswali, ukasema kitu chochote, basi ninakukaribisha. Kwa lisaa hili moja tunaweza tukaishia hapo. Sijui kama mtumishi Joseph tutaweza kama ama ni mtu atanipigia kwa wakati wake. Karibu sana, utasema huo, toe huo mwongozo kwa wote wanaosikiliza Ilas FM Waweze kukupata vizuri.
Ama hakika, asante sana mtumishi Paulo Malosha, na ni vyema namba ya simu ukaiacha ili kila mmoja aweze, basi mtampigia zaidi. Kwa hiyo unaweza ukarudia tena namba hiyo kuitaja pia.
Basi ninairudia tena. Nashukuru sana huyu ndugu ambaye namba yake inaishia na 60 sasa, lakini ninaomba pia unifuatilie au unipigie simu kwa wakati wako, tutaweza kuzungumza vizuri. Namba yangu ni hiyo 0742 61 na mwisho 70. Ninaona kabisa wewe unaishia na namba 75, ukinipigia 32 69 82, wote mnanipigia. 84 pia wote mnanipigia. Na nikipata tu muda nitakati niwaalike cha mtumishi na watu ambao wanaendesha vipindi hivi program, Joseph ataendelea nawe. Basi tuombe, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kupitia chaneli ya Tubuni na Kuiamini Injili TV katika YouTube. Tuombe. Wako amesikia neno lako, tunakushukuru sana. Tafadhali Roho wako mwema azidi kusema na mioyo ya watoto wako, kila mmoja, hata pale ambapo tutakuwa tukizungumza na wao pia, na wakusihi useme na wao. Baba, wabariki watoto wako wanapoendelea na shughuli mbalimbali, bariki familia zao na uwasaidie wote kuweza kukufahamu. Lakini si hivyo tu, wafahamu pia mpango uliouweka kwa ajili ya wao kukombolewa. Asante kwa sababu utafanya hivyo. Bariki kipindi hiki pia, tupatie nafasi siku nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baba, tunasema asante kwa kuwa utatenda na ya kuwa utakuwa pamoja nasi. Wajalie afya watoto wako. Mgonjwa ambaye ananisikiliza mponye kwa jina.
Kwa upande wako basi.